Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mimi naitwa Milembe Saguda Makambuya. Kuzaliwa kwangu nimezaliwa hapo Bupandagila. Huku nimekuja kutafuta maisha. Basi mimi naweza nikasema hivi, katika nanili kuingia kwa Magufuli madarakani, zamani nilikuwa muuza uji. Yaani tulikuwa tunasumbuliwa sana na ile nanili wanasema hii utambulisho umetusaidia sana katika madaraka ya Mheshimiwa Magufuli. Kwa sababu mimi wakati nauza uji nilikuwa nikiambiwa naomba ushuru, naomba ushuru, lakini sasa hivi niko huru. Niko huru kabisa. Yaani popote pale naweza nikafanya biashara. Hata haya maeneo kweli tulikuwa tunayaogopa kwa sababu ilikuwa ni TANROADS. Ukiingia tu hapa ni TANROADS, usifanye lolote. Hapa ni TANROADS, usifanye lolote. Lakini sasa hivi niko huru, nafanya mambo yangu vizuri. Na wakati ameingia sasa hivi madarakani, naomba tu hata akiongezewa miaka 20, hata 30 tu Magufuli afanye kazi yake. Yaani tunafurahi mno. Kwa mimi mwenyewe, lakini wengine sijui.
Kilala Somanda, ni mwendesha bodaboda hapa mkoa wa Simiyu. Namshukuru sana rais wetu kwa kuleta miundombinu. Kwa mfano lami sasa hivi sehemu zingine hata ukienda kijijini kuna barabara nzuri, pamoja na kuheshimiana wote kwa haki zote tunapata kwa wenzetu. Ukiingia ofisini unapokelewa kama mheshimiwa na wewe. Lakini kipindi cha nyuma pale ukiingia hata ofisini heshima ilikuwa hamna. Na ya kwangu ni hayo tu.
Ili wakulima na wafugaji waishi kwa amani. Mumeona mabadiliko makubwa. Tumeanza na kusafirisha nyama kwenda nje na zinazobeba ni ndege zetu. Mumeweza kuona hata kwenye mifugo, kwenye samaki wameongezeka. Kwenye kilimo ninyi ni mashuhuda. Na bahati nzuri hapa katika mkoa huu wa Simiyu ni wakulima wazuri wa pamba. Karibu nusu ya pamba inayozalishwa katika Tanzania inatoka mkoa wa Simiyu. Hongereni sana. Palikuwa na matatizo madogo ya ulipaji wa madeni, kwa sababu siku hizi biashara ni huria. Tuliruhusu watu wanunue pamba za wakulima, wengine wakachelewa kuwalipa, lakini nao walichelewa kuwalipa kwa sababu ya msingi, kwa sababu mwaka huu pamekuwa na changamoto kubwa ya ugonjwa wa korona. Kule tunakopeleka pamba wamejifungia ndani, kwa hiyo ukienda na marobota yako utabaki nayo nje. Usafiri haukuwepo, ndege zilikuwa zimezuiliwa, meli zimezuiliwa, usafiri ulikuwa haupo. Ni sisi tu hapa Tanzania, kwa neema za Mwenyezi Mungu hatuna korona, na ni kwa sababu ya maombi yenu na maombi ya viongozi wa dini, tunawashukuru sana. Kwa hiyo zao la pamba na mazao mengine ukipeleka pale kuuza Ulaya, ndio soko letu. Hawakuwepo watu wakuja kutununulia kwa sababu wamejifungia kwenye nyumba, inaitwa lockdown. Kwa hiyo tulivyochelewa hivyo, serikali hii mlioiweka madarakani, tukaamua tunatoa fedha za serikali kwenda kulipa madeni. Mumeanza kulipwa madeni na naambiwa hii jana juzi tumetoa zaidi ya bilioni 2. Lengo letu ni kulinda wakulima wetu. Tunataka siku zinazokuja, badala ya kuwa tunasafirisha pamba ghafi Ulaya, tunataka tujenge viwanda hapa hapa Tanzania. Ukichuma pamba yako unaipeleka kwenye kiwanda, kama ni kutengeneza kanga au nguo inatengenezwa pale, kama ni kutengenezwa vitu vingine hapo hapo, halafu vinaingia kwenye soko, ili Ulaya tuwe tunapeleka nguo zilizomaliza kutengenezwa. Hiyo ndiyo mipango tulionayo, na ndiyo maana tunawaomba tena ndugu zetu wa Simiyu, Mtupe kura tukafanye haya mageuzi makubwa ya uchumi wa Tanzania katika kuipeleka Tanzania kwenye uchumi wa viwanda. Katika kipindi cha miaka 5 tu mliotupa madaraka, tumejenga viwanda 8,500 na kuifanya sasa Tanzania kuwa na viwanda vikubwa na vidogo vidogo zaidi ya 61,000. Tumeanza kufufua hata viwanda vilivyoachwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Tunafanya haya katika kuleta mipango mikubwa ya maendeleo katika nchi yetu. Simiyu oye! Na bahati nzuri katika viwanda vilivyoko katika mkoa huu wa Simiyu ni zaidi ya 1,134 ukijumlisha na vidogo vidogo vingine vya chaki, vingine vya maji na kadhalika. Ndugu zangu, yale yote ambayo tumeyapanga kuyatekeleza mwaka huu, miaka 5 inayokuja, yako kwenye kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi. Ni kurasa 303. Kila ukurasa umezungumza, na katika masuala ya Simiyu yamezungumzwa ukurasa wa 21, yamezungumzwa kwenye ukurasa wa 54, yamezungumzwa kwenye ukurasa wa 57, ni yale yanayohusu Simiyu. Yamezungumzwa kwenye ukurasa, ninazitaja kurasa ili baadaye watu mkawe mashahidi. Yamezungumzwa kwenye ukurasa wa 64, yamezungumzwa kwenye ukurasa wa 65. Kwa mfano hapa inazungumziwa juu ya hiyo barabara. Yamezungumzwa kwenye ukurasa wa 66. Hapa 66 inazungumzwa juu ya barabara ya Ngorandoto, Lalago, Mwanuzi, Mantara, Orodieni Junction, hilo nalo linatengenezwa kwa lami. Inazungumzia pia barabara ya Bariadi, ukurasa wa 67 unazungumzia juu ya barabara ya Bariadi, Kisesa, Mwandoya, Ngoboko, Mwanuzi, Sibiti, Mkalama, Iguguno, kilomita 289 kutengenezwa kwa lami. Haya siyasemi mimi kutoka kichwani, yako kwenye kitabu hiki. Na ndiyo maana tunawaomba ndugu zangu, tupeni sisi tukafanye haya. Uongozi huwa haujaribiwi, huwezi ukajaribu kama limao. Uongozi unapimwa, na sisi ndugu zangu mmeshatupima vya kutosha. Tulisema tutatengeneza barabara ya Mwigumbi kwenda Ramadi, tumefanya. Sasa mtupe tena tukatengeneze barabara ya Bariadi, Kisesa, Mwandoya, Ngoboko pale kwenye kona, tukapite Meatu mpaka Sibiti. Watu mwe mnapasua tu hapa, hamuhitaji hiyo barabara, basi mtupe kura. Yamezungumzwa mengi ndugu zangu, kila ukurasa umezungumza mambo. Hapa inazungumziwa hata barabara ya Mto wa Mbu, Longido, Karatu, Ngorongoro, Mkalama, Iguguno, ukurasa wa 75. Inazungumziwa hata barabara ya Busega, Shigala, Ngasamo, Ndutwa, Bariadi, kilomita 47. Iko ukurasa wa 76. Na mengine mengi ndugu zangu. Haya tumeyapanga na kuyaweka kwenye ilani ya uchaguzi kwa sababu tunataka tujenge nchi yenye uchumi wa kweli kweli. Bila barabara, bila maji, bila miundombinu hujatengeneza nchi. Ndugu zangu, mambo ni mengi yaliyopangwa kwenye ilani ya uchaguzi.
Hata katika viwanja vya ndege vinavyojengwa, Simiyu nayo itatengenezewa kiwanja cha ndege, na hili liko ukurasa wa 90 wa ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo Simiyu siku nyingine ndege mtakuwa mnakuja inatua hapa, badala ya ninyi kuwa mnaenda mpaka Mwanza au Shinyanga kwenda kupanda ndege. Ili kusudi siku nyingine unaamua ninaenda na ndege au ninaenda na barabara. Huo ndio uchumi tunaoutaka na huo ndio tumeupanga. Na kuhusu viwanja vya ndege vya umeandikwa kwenye ukurasa wa 90 wa kitabu hiki kikubwa cha ilani ya uchaguzi. Yamezungumzwa pia masuala ya mawasiliano yamezungumzwa ukurasa wa 95. Masuala ya kusimamia mageuzi makubwa kwenye sekta ya madini yamezungumzwa ukurasa wote wa 105. Simiyu imezungumzwa. Masuala ya utalii yamezungumzwa pia, na bahati nzuri mkoa wa Simiyu unapakana na mbuga. Sasa nashindwa kuwasomea yote, lakini kitoshe tu kusema kwamba yako humu. Na ndiyo maana ndugu zangu tumekuja tena kuwaomba kura. Ninafahamu mna changamoto hapa Bariadi. Mnataka umeme wa REA ambapo vijiji 50 kati ya 84 na mitaa 20 kati ya 50 haina umeme. Nipeni kura. Mpeni Ngundo akakunduruku inoko. Wapeni waheshimiwa madiwani. Swala la kituo cha kupozea umeme nimeshalizungumza. Lakini mnazungumza pia tatizo la ubovu wa barabara ya Nsokoro, Mwasinati, Nyakabindi, Lulayu, Ikuliungulia, Mabashashi, Ditima, Mbiti ya Itumbukiro. Kileko mbiti sana kweno kwangu. Barabara hii tenda zimeshatangazwa na ujenzi unatarajiwa kuanza mapema. Kwa hiyo contractor atakayekuwa amepewa hiyo kazi, na hili niseme wazi, kama kuna kandarasi ananisikia hapa, aanze kufanya mobilization kwa ajili ya kulishughulikia hiyo barabara. Lakini pia mna tatizo la mashine ya kutolea dawa za usingizi katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Bariadi. Hayo ni madogo madogo. Kama tumejenga hospitali, hili nalo nitalishughulikia. Ndugu zangu wa Bariadi, ninaomba mtuamini. Ninaomba mtuamini, tumetoka mbali, tuko mbali na tunaelekea mbali. Tunayoyasema haya ni ya ukweli, yanatoka moyoni. Kikubwa tuendelee kumtanguliza Mungu ili mambo haya tukayafanye kikamilifu. Itakapofika tarehe 28, ikifika tarehe 28 nikapata kura zenu nyingi. Wangapi watanipa kura jamani? Ale Selema, ale Selema, Selema Selema, Bariadi Selema. Asanteni.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.